Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Sijaongelelea hii story ya mandugu zetu ambao wanajifanya ya kwamba sahii wanapigania haki ya East Africa and wanapigania mambo ya Tundu Lissu, opposition leader wa chama ya Chadema huko Tanzania. Kitu ya kwanza nataka kushukuru Mama Suluhu kwa kuachilia ndugu yangu Boniface Mwangi, but lazima tusemeni ukweli kwa kina Boniface Mwangi, Martha Karua na ule Willy Mutunga, ule former nini High Court judge. Kitu ya kwanza nataka niulize tu ya kwamba Wakenya mmeingilia vita ambayo hamuna mjui mali inaenda na mwisho yake. Like the same time mlianza hapa mkasema mnapigania Ruto must go, hamkujua wakina nani wako behind hiyo kitu, na mnakuja wengine wakakuja Gen Z wengine wakakuja kurealize late ya kwamba kumbe Gen Z ilikuwa ya Gachagua kutoka Mount Kenya. Mimi nauliza tu na uzuri na nauliza tu na roho safi ya kwamba juzi hapa kama tungekuwa ni watu genuine, Martha Karua huyu ambaye anaenda kusema ku point Mama Suluhu ya kwamba president wa Tanzania Mama Suluhu eti anaongoza vibaya. 2007 mtu aliwakisha nchi hii moto ilikuwa ni Martha Karua. So Tanzania nataka justice, lakini hapa itaki justice. Wakati Raila Odinga alikuwa anataka chairman ya AU, wale waliandika barua ya kwamba Raila Odinga asipate chairman ya AU ni Martha Karua na Boniface Mwangi, wakiambia ma presidents wa kwamba Raila Odinga wafai kuchaguliwa, ambao sasa shida ambayo tuko nayo sasa Tanzania, Raila angekuwa chairman ya AU angepiga simu kwa Suluhu Hassan juu ako na nguvu anda au mbele au ma presidents wote. Alipiga simu na aseme anatuma delegation ili Tundu Lissu awachiliwe, lakini juu mlikuwa na uwivu, hamukutaka Raila Odinga kuwa president Kenya hii, hamutaki achukue ya nje, so mnakuja kutuambia ya kwamba mnajua rights za watu wengine kuliko right ya Kenya. Tukikuja Martha Karua anasema yeye ni genuine, tena anapigania haki na tena anastand na haki, anaenda kupigania haki ya Tundu Lissu. Mimi nauliza Martha Karua, ndugu yako ya koti kubwa, mkaaji ya Mathira, Gachagua alisema juzi ya kwamba 2007 eti itakuwa peanut, itakuwa Rusi 2027 yani 2007 2027 itakuwa ni kama itakuwa 2027 itakuwa Rusi kwa 2027. Kwa nini Martha Karua na Boniface Mwangi wajaandamania Gachagua na kusema hiyo statement? Kwa sababu watu wengi walipoteza life yao, Wakalenjin walipoteza life yao, Wakikuyu walipoteza life yao, Wajaluo walipoteza life yao, hata Wakisii walipoteza life yao. Kwa nini wajaita maandamano hapa kutaka justice Gachagua ashikwe awekwe ndani na ahukumiwe kwa hiyo statement ambayo imemake? Kwa sababu Kenya hii tunataka Kenya iendelee. Hiyo mmewacha, mmevuka boda kwenda kuimba mambo ya Nyerere huko kwa Nyerere Airport, International Airport. Wacheni kupima bangi. Mimi nauliza nyinyi, kama mnasema Mama Suluhu ni mbaya, kwa nini aliwacha Maraga akakuja mpaka kaona Tundu Lissu na akapiga naye picha, akafika kotini akapiga naye picha? Kwa sababu amejua huyu ni Mkisii ambayo aliamua election ya 2017 vizuri. Lakini Maraga ambaye anakuja kujifanya justice, yeye aliamua kesi ya Raila Odinga na dakika 6 na akadismiss. Yeye ndio anabeba anakuja hapa juu wanapata pesa kutoka nje, wanaenda kujifanya wanapigania haki ya Watanzania na haki ya Kenya imewashinda. Wacheni kupima watu bangi. Na naambia vijana wale wamechukua hii kitu sasa hivi, mko Twitter, mko Facebook, mko wapi, mko YouTube, mkipiga serikali ya Tanzania. Hii vita ni kubwa kuliko hiyo vita yenyu. Hii vita hao watu walikuja waka regroup, wakaanza hii movement ya Gen Z hapa. Hii movement ilitoka West, ilitoka kwa wazungu ikiongozwa na US. Ukitaka kujua, Tundu Lissu anaishi juu ya Australia. Unaona? Haya, huyu sahii nani Matiang'i sahii amepewa kazi World Bank kwa hao watu wa West. Unaona? Hao ndio walikuja na hiyo movement hapa kwa sababu Mama Suluhu Hassan amechukua biashara zake amepeleka China kwa sababu alipata watu wa Amerika wanampea nini, wanataka faida kubwa kuliko ile wanapata. That's why alichukua biashara zote kapeleka China. William Ruto wakati aliingia president alichukua watu akatuchukua akatupeleka Amerika na huko US. Akapata watu hakuna kitu napeana ya maana, akatoa sisi tena akarudisha watu sisi watu China. Hii ndio vita iko. So wanakuja hapa na group ingine Gen Z. Unajua Gen Z ya Tanzania ni waoga. Kabla wafanye kitu hata si uoga, kabla wafanye kitu wanaangalia ndani ya hiyo kitu ndio waamue kuingilia kitu. That's why wamekaa back. So wanakuja kutumia kina Boniface Mwangi eti wa mobilize Gen Z wa Kenya wafanye upuzi ambao walifanya hapa Kenya eti kuletea kupeleka huko Tanzania. My friend, si mnafikiri wa Tanzania ni wajinga? Na mimi nataka kusema hivi, wacheni kupima watu ujinga. Kama mko na ukweli mnataka justice, anzeni hapa Kenya. Muwezi taka mnataka justice hapa Na mnataka justice Tanzania na hapa mmewacha justice hakuna hapa Kenya. Martha Karua ulikosa kuoga 2007 ukidefend uizi ya kura hapa. Mimi nauliza sasa hii Tundu Lissu ambayo mnapigania ya kwamba anaweza kuwa president. Mimi nimekuwa kwa kampeni ya Tanzania 20 20 nini 20 ilikuwa 20 Magufuli akiingia, ilikuwa tukienda election ya 2016. Nilienda election Magufuli akiingia, nilienda ku campaign na jamaa alikuwa anataka udiwani huko, inaitwa MC hapo huko wanaita udiwani. My friend, chama ya Chadema iliisha the moment nani Lowassa alitoka kutoka kwa position akajoin government. Hiyo ndio siku chama ya Chadema iliisha Tanzania. Hata saa hii Chadema kupata viti nane hata sita itakuwa kibarua. Last time walikuwa na viti nne. Kenya, Tanzania mzima Chadema ilipata viti nne. Saa hii huyu ni mtu anakaa kama Matiang'i. Matiang'i si mlileta hapa kina Kiuni walikosa kulala na mabibi zao wakienda kuchukua Matiang'i airport. Matiang'i kuja hapa kumbe akaenda kuambia Wakisii hapa vile atawapea atawakopesa pesa ya miwa, vile watauza miwa na maji na vile watanunua manyumba Ngong. After hapo kukweka mkutano ulikuwa nafikiri ni rally kubwa itaendelea. Sasa hii tena amerudi kwa kazi yake huko huko World Bank. Hivyo ndio Tundu Lissu pia anaishi huko. Anakanga tu huko, ni agent yao wazungu, akishakaa huko election ikikuja anajua atapata pesa kutoka huko vile Boniface Mwangi na kina Martha Karua anakuja kutafuta. Martha Karua sasa tunajua una kazi. Wewe sasa umekuwa activist, international activist. Kabla uende kusumbua watu wa Tanzania, nyinyi wenyewe kujeni mwambie watu wenyu wawache ukabila, wafanye justice kwa watu wote. Unaona, mwezi kuja kutafuta haki kwa nje na hapa nje mmewashinda, mnapiga ukabila, fitina na udaku. Kama kwamba eti Mama Suluhu anafanya vibaya, hiyo ni uongo. Sisi tunaambia Mama Suluhu, wewe tunakusupport, usikubali ujinga ambayo hao watu walichora hapa Kenya ya Gen Z ya upuzi, ambayo watu walikufa after kukufa. Boniface Mwangi Kamau na Hanifa Njeri walichukua, wanasema eti watu walikula damu ya Gen Z. Hakuna watu walikula damu ya Gen Z kuliko nani? Kuliko Martha Karua na Boniface Mwangi na nani. After watu kuua, si walienda huko Isinya, walipiga picha kama wanakunywa juice baridi na wamenunua shamba. Na mpaka wakaona Hanifa kabaki na change ya kukuja kusimama nayo women rep hapa hapa Nairobi. My friend, mnafikiri sisi ni wajinga? Eti huyo jinga sasa mmejua ya kwamba Kenya hawezi, ni Tanzania hawezi mwezi pata Gen Z maandamano, mmekuja kutumia watu wengine kwenda kuandamania watu Tanzania. Mimi nasema na naambia Mama Suluhu, hao watu ungewashika, ungewaweka huyo Martha Karua ungeweka ndani azeeke huko, hiyo sura yake imezeeka ingezeekea huko ndani. Huyo Boniface Mwangi hata ukimwacha Boniface Mwangi, ujue hiyo jinga utapeleka kwa kila nchi. Na sasa hii kila president sio watajui history ya Kenya hivi vile mmeharibu hii Kenya. Unaona? Nyinyi wenyewe ndio mmeharibu hii Kenya na ukabila na injustice na nini. Kama ni kuwa wakati Uhuru akiua watu, kwa nini hamkuandamana? Kwa nini mkuitia Uhuru justice? Wakati Kibaki akiua watu 2007 through Michuki, kwa nini hamkuleta maandamano? Unaona? Sasa hii ndio Ruto, Mama Suluhu. Eti sasa mmetoka. Simpeleka bado hiyo jinga Uganda. Eh? Eti juzi Martha Karua anaenda kupigania Besigye, anapigania Raila hapa na walisema ya kwamba hiyo ni hot air, ni election haiko. My friend, wacheni ujinga. Na tunasema ya kwamba hiyo jinga yenu, naambia vijana wale wanajifanya agency, msitumike vibaya. Huyu Boniface Mwangi amekon wazungu eti yeye ndio chairman ya maandamano. Kwa nini wale alianza nao maandamano wakinudhisi wale alileta unga revolution, sijui kama aliuliwa ama kwa wapi. Hiyo group yake yote uliwa. Kwa nini yeye ndio peke yake ubakingi? Adungwi sindano, ashikwangwi, anafikanga zingine anachoranga anajisika. Unaona? So mimi nataka kusema wacheni wa Tanzania wa solve issue zao ya Tanzania. Kama mnataka Tanzania tusikize, muanze kusolve issue yetu hapa Kenya kama wa Kenya na mkuwe na justice na watu wa nini. Lakini the moment mnataka eti Njeri, eti Boniface Kamau, eti Martha Karua nini ndio naenda kupigania eti haki ya Tanzania, na hapa hao wamenyanyasa watu since independent. My friend, hiyo ni upuzi na hiyo ni ujinga, na tunaambia Mama Suluhu hao watu ungeweka Martha Karua ndani, alafu uchukue huyu mkaaji wa Mudhira umdanganye akuje huko, urarue koti yake yote, ungetusaidia sana. Lakini hiyo jinga, na naambia vijana, mulikufa wengi kwa Gen Z, ule alifaidika ni huyo Boniface Mwangi, hawampigangi. Boniface Mwangi ndiye alisaidika sana na Hanifa. Unaona, that's why walikuwa wanapiga hata Khalif Kairo kwa sababu hakuenda na hiyo njia ya kuchukua pesa sana. Unaona, so my friend, hatuwezi kuwa wajinga. Mkitaka justice na haki muanze hapa Kenya ndio tuvuke boda. Mwezi enda kuangetoa macho ya kitu mbaya kwa macho ya majirani yenyu, na yenyu hapa imewashinda wale waliharibu ni akina Martha Karua. Asanteni na Mungu awabariki.